Sawa, karibu kuipokea hii exclusive kwa mwaka 2020 na WAKAZI. Kumetokea vitu vingi sana kwenye game kwa mwaka 2019. Ilikuwaje kwanza bro?
Fresh kabisa. Mwaka 2019 kwa poa, it's like a lot of things happen, a lot of opportunities. Kwangu mimi ulikuwa ni mwaka wa mwendelezo tu kwa sababu 2018 nilitoa album ya Kisimani, kufanya uzinduzi ulikuwa mkubwa, and then nika perform kwenye show ambazo zamani nilikuwa si perform kama Fiesta na nini. So it was very nice nice year kwangu mimi, nikatoa multiple singles. Kwa ilikuwa ni mwendelezo wa ile ile. Kisimani imefanya imewika 18, imekuja imewika mwanzoni mwa mwaka 2019, nikapata opportunities na different companies, tukawa tunafanya kazi pamoja, opportunities za show, of course opportunity ya mimi ku mentor upcoming artists as well. So zikatokea hivyo, fanya show kama Castle Lite Unlock, it was a very good experience kwangu mimi. And then after that nikaa naendelea tu kudili kupush na kuipush hii nini album yangu ya Kisimani. Then ikatokea opportunity nikawa nominated kuwa mmoja wa wasanii ambao wataperform kwenye Sauti za Busara. So since then imetangazwa hivyo, nimekuwa najiandaa na hiyo show, na hiyo kutangazwa na hiyo show kumeleta more opportunities kwenye show zingine, sababu ile show international, very big show, so I'm getting a lot of calls kwa watu mbalimbali kuhusu hiyo show.
Sawa, mchango wako pia ulikuwa ni umeonekana ni mkubwa sana 2019 kuweza kutoa deals kwa washikaji na nini. Ikitokea pia opportunity kama hiyo 2020, WAKAZI pia yuko sawa kuendelea kugawa michongo kwa wana.
Ah, unajua mimi sikuwa sitoi mchongo kwa wana. Sema mimi hapa kama mwanzo wa mwaka 2019 nilisema kwamba dhamira yangu ni kuhakikisha kwamba hip hop kama tasnia, kama genre ya muziki inafanya vizuri na fight kuongeza thamani ya hip hop kwa ujumla kwa wote, hata kama inaweza ikaonekana kama ninachokifanya kikamuumiza mtu mmoja mmoja individually. Kwa hiyo nilichokuwa natokea kwamba mimi nikipata opportunity nilikuwa na suggest majina ya watu wengine ambao wanafanya vizuri au nahisi wanafanya vizuri. So ikitokea opportunity ambayo kuna fulani tunaweza fanya. Kwa mfano ile Cypher, it's like mimi ndo nilienda kutafuta wadhamini na bahati nzuri Castle Lite walikuwa katika msimu ambao unaitwa Everything Hip Hop, so it made sense na kufanya sisi. Na of course watu ambao wako kwenye Cypher walikuwa Temai Nation, watu ambao watu hawajui kila siku lakini wanachana ngeli kinoma noma. So that was an opportunity ambayo mimi nimeicreate kutokana na position nilikuwa nimepata, lakini si kama mimi natoa michongo, mimi mchongo sitoi. Vile vingine vitu ulivyoviona it came from the same thing, kwa na suggest jina fulani nisipolisikia limetajwa, wao sasa ndo wanaenda kugauge na kupima kuona kama je anafaa au hafai, lakini final decision was never mine. Lakini yes, kuendelea kusupport sito sikufanya kwa kila mtu, sababu sometimes unaweza kuwa unafanya jambo jema alafu watu wasioelewa au ambao hawana uvumilivu wakahisi ni kitu kibaya. Sasa hiyo inaweza kuleta matatizo. Lakini kufanya na watu ambao hawajawahi kupata opportunity kabisa, sababu unajua kuna watu wengine game lishawatenda vibaya kiasi kwamba wameshang'atwa na nyoka, wakiguswa na unyasi shida. Sasa ni bora mchukue mtu ambaye hajang'atwa na chochote wala hata hajaguswa na nyasi, unampitisha kwenye carpet, is better kufanya kazi na huyo, sababu kumbuka vile vile mimi mwenyewe na maisha yangu na kuna vitu nataka ku accomplish mimi kama mimi, kuna image naijenga kwenye jamii. Siwezi kuwa nafanya vitu kwa ajili tu ya just because wana au just because naipenda hip hop ikaniharibia mimi mambo yangu mengine ambayo najishughulisha nayo. So yes, opportunities za kuwepo hususan kwa upcoming artists, hususan Tema Nation ambao wana kipaji kama changu kuimba lugha mbili na vitu kama hivyo, lakini other than that
Kwa kauli kama hii, naamini WAKAZI kuna wana watakuwa wamewakataa kabisa kwenye issue ya opportunities zake kwa mwaka 2020.
Sijamkataa mtu yoyote, ni kwamba hii this is business. Unajua kuna urafiki na kuna biashara. Inapokuja kuna swala la biashara, first of all mimi sio mtu wa fursa, alafu pili hata kama nataka niende front kusuggest mtu mwingine, wanasema hivi jisaidie wewe kwanza kabla hujaomba msaada. So iwezekani mimi na unakula kwa urefu wa kamba. Siwezi mimi kuwa nahangaika eti mtu fulani apate opportunity wakati mimi mwenyewe sijasimama. Kwa hiyo sio kwamba nimemkataa mtu, ni kwamba tu uwezo hauruhusu. Na uwezo sio tu wa kifedha na kuongea, kuna uwezo hata wa ki emotions, wa kihisia kwamba bwana sina na uwezo huo, unaona, it is what it is.
Leo wakati unafanya interview kwenye playlist na Liliomi, kuna kauli moja uliitoa kwamba albamu yako kwa mwaka 2019 imefanya poa kuliko hata albamu zingine ambazo zilitoka pia kwa mwaka huu. Hii ni kauli ambayo inanifanya nimuulize WAKAZI kwa nini amekuwa na nguvu ya kuongea hili pia kwenye the playlist leo.
Si ni ukweli? Yeah, kuna album zimetoka mwaka 2019 uzikumbuke, lakini wewe Kisimani uikumbuke. Kila mtu anaijua album ya Kisimani. So mimi nafurahia ni kitu mtu kianza kuona kitu kidogo lakini kitu kikubwa. Kumbuka mimi mara ya kwanza nimerudi Tanzania nafanya muziki, watu walikuwa wanachukua poa, kuna watu walikuwa wanizingatii. Unaona, kuna baadhi ya presenters walikuwa wanajaribu kunipush, wananisukuma, wananiongelea, lakini hata jamii ilikuwa haifanyi hivyo. Wasanii wenzangu walikuwa wanachukulia poa. Kumbuka mimi napata opportunity ya kwenda kuperform Big Brother, watu wengine wanahisi mimi Mkenya.
Unaona, wasanii wengine wanasema kwamba ataimba nini? You see what I'm saying? So it's like nimepitia mengi, unaona. So hadi now ambapo mimi natoa album 2018 inaongelea 2020, alafu kuna mtu 2019 ametoa album na nobody talks about it. Ni achievement kubwa. Some of it unaweza ukaviweka ukawapa credit effort yangu ya kuipush, lakini maybe inawezekana album yenyewe ni nzuri pia, kwa sababu kwa mfano mpaka leo tunaongelea album ya Ugali, tunaongelea album ya Nge, ya aka mimi ya Ngwea, Machozi Jasho na Damu ya Professor J, tunaongelea Ndani ya Bongo ya Sugu. It's like those albums did well. Machozi ya Jide na zinaendelea kufanya vile. When you make a classic album, tunaongelea Sauti ya Jogoo ya Niki, tunaongelea Soga za Mzawa ya One, unaona? Those albums did well. Unajua kuna album inaweza ikafanya vizuri commercially na nyingine ikawa kitu kinaitwa critically acclaimed, yani kwamba ikasifiwa kwa ubora. Unaona, alafu nyingine ikafanya vizuri kibiashara. Unaona? Kwa mfano, inawezekana album ya Counrty Boy imetoka, Yule Boy. Counrty Boy ni nzuri. First of all, it's a long album na msifu kwa alichokifanya, salute, na ina ladha tofauti tofauti na unaweza ukaziona mule ukazienjoy. Lakini album ya Nash MC is critically acclaimed album, kuna content zilizoenda shule. Album ya ambayo inaitwa Diwani ya Maalim, na kuna album inaitwa Heaven Is Now ya Simalike, dope content as well. So basically kuna vitu mbalimbali kwenye muziki, kuna album zingine zinajulikana kwa hiki, nyingine kwa kile, lakini kuna zingine zina balance between content kwa nzuri na commercial appeal. And I will say Kisimani ni album kama hiyo, kwamba kuna content watu hawajazisikia mpaka leo kwa sababu hazijatoka kama single, wakizisikia na wanataka album. Na mimi ndio nimekuwa kila nikitoa single na kupata fans wapya, fans wapya, fans wapya, na namshukuru Mungu.
Kwa pia kuna series ya wewe kutukumbusha matukio ambayo ulikuwa ukiyapitia au sehemu ambazo ulikuwa ukifika pia pande za Marekani. Umetuonyesha maeneo ambayo yalikuwa yanashutiwa movie kubwa na nini. Hii inatujenga kwenye nini wa Tanzania?
Ama hapana, zile vitu ambavyo kila mtu anafanya. Instagram is about showing kitu gani unacho au kitu gani umepitia. Unaona, au Twitter mara nyingi tuna deal na kwamba kitu gani najua. Umenisoma? So ni vitu ile TBT, si Woman Crush Wednesday, Man Crush nini, hivyo vitu vile, Flashback Tuesday, si nini. Vyote hivyo ni vitu ambavyo vipo katika mitandaoni kwa kujua unaweka matukio. Mimi naweka na share vitu ambavyo ni experience yangu. Some of them inakuwa entertainment. Mimi ni entertainer na maisha yangu ni entertainment kwa watu. So watu wengine hawajui vitu gani nimevipitia ambavyo na hakika kwao vitakuwa entertainment. Vingine ni edutainment, ni education on top of it. Kwa hiyo it's like ninavyoshare vile na kuelezea experience niliyopitia na kujengea wewe picha kichwani. Maybe it's something ambayo inaweza ukajifunza kwa vitu viwili vitatu. Kwa hiyo sio kwamba kitu, it's not really showing off, it's just mimi, that's ni ukweli wa maisha yangu, lakini vile vile ni vitu ambavyo vinaweza kumfundisha mtu kuhusu kile na kile, nikakufumbua ukaelewa vitu vipya.
Turudi kwenye hiki ambacho kimetukutanisha pia hapa leo. Unauzungumziaje pia mchango wa radio kwenye muziki wetu kwa sasa hivi?
Mchango wa radio kwa Tanzania, kwa huko nchi kama za zinazoendelea hizi zetu, bado radio iko pale pale. Radio and television, traditional media bado ziko pale pale, nafasi yao bado ni kubwa. Yes, msanii hata kama opportunity uipate kwenye radio au hujaweza kupenetrate vizuri kwenye radio na TV, unaweza ukatumia njia mbadala, lakini nafasi ya radio bado haijaondoka, kwa sababu kumbuka Tanzania ni kubwa, unless kama unaongelea kuwika tu mjini, lakini all together uweze kufanya vizuri kama msanii, you still need radio, sababu kuna sehemu ambapo Instagram watu hawana, kuna sehemu watu hawana smartphone, kwa lazima uweze kutumia radio vizuri, no play. Yes, unaweza ukasema kama unahitaji radio inamaanisha inabidi uhakikishe Instagram yako inageuka radio, which mean kila baada ya dakika 30 huo una post wimbo wako. Una patience, una bando la kufanya hivyo, una. So maybe you still need radio. So radio bado ina nafasi yake, na of course vipindi kama hivi kama The Playlist ambao kama kimekuwa kikubwa kinakuwa kina trend, ni kwa sababu inaonyesha kwamba wamejipanga kuweza kuunadi mziki. Huyo kuna sometimes kuna kumnadi msanii na kuna kuunadi mziki. Unaona? Sasa ukiweza kubalance hivyo vitu unatisha, uta create stars ambao watalast muda mrefu. The Playlist imekuwa moja ya kipindi ambacho kinakuwa kina mnadi msanii and at times vile vile kina mnadi, no pun intended, kina mnadi ule mziki. Sababu ukiunadi mziki unaongezea thamani na shauku ya washabiki kuweza kusikiliza na vitu kama hivyo. So nawashukuru kwa mchango wao walikuwa wanafanya. Mimi hapa hadi mwaka 2018 nilipata tuzo ya nyota wa mchezo, so namshukuru Mungu pia imenipa mimi heshima. I think that was the first time mimi nimeweza kupata tuzo ya Kitanzania na naiheshimu, niko nyumbani kwangu na nimeiweka pale fresh, nimeiweka vizuri, so big up to them.
Swali la mwisho kwa WAKAZI, ningependa pia kusikia kutoka kwako kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa mujibu wa Sound City MVP, Khaligraph amepewa tuzo ya msanii bora wa hip hop, lakini baada ya kushinda ile tuzo yule msanii wa Nigeria ambaye pia alikuwa nominee alikuja akaanza kuleta maneno na Khaligraph kutoa diss track, wamejibizana. Una kipi cha kuzungumza kama msanii wa hip hop pia?
Mimi majibizano kwenye hip hop ni kitu ambacho kinategemewa na kipo miaka yote. Yeah. Sound City ile ni media na imeamua kufanya nani tuzo, imeweka category na ina guidelines zake na inajua kwa nini inafanya. Khaligraph ameshinda ni sawa. Unaona, mimi naona ni sawa. Kwangu mimi ni sawa zaidi kwa sababu ni mwana hip hop wa East. Kwa hiyo it's like anaipa East Africa heshima, anaipa East Africa placement, na East Africa inaweza kufanya vizuri au ikaanza kuheshimika beyond kama ilivyokuwa inaheshimika before. So that was a good thing kwangu mimi kushinda Khaligraph. Lakini naye Black Bones is a good rapper, namjua, lakini it's like ana ego sana na anajiamini. Na ni vizuri kwa sababu hip hop we all have to believe you are the best. Ukinifuata mimi nitakwambia I'm the best, ukimfuata Khaligraph atakwambia the best, ukimfuata One atakwambia the best, ukimfuata yeye atasema the best, Pablo atasema the best. So inaruhusiwa. Sasa maybe Khaligraph kama kuitumia ile ile aweze kusolidify position, sababu uliona pale alikuwa anaongea East Africa got something to say na nini na nini. Yes, lakini it's like beyond that ni kwamba ameona ni opportunity ya kuweza kusolidify position yake ya East Africa, so it is what it is.
La mwisho, una tweet sana, shabiki anakuja na comment, WAKAZI ana tweet sana kuliko kufanya kazi. Unamwambia nini?
Wewe unahisi hiyo ni kweli? Yaani kabla hata kuniuliza hilo swali, do you believe that that is true? Mimi na tweet kuliko kufanya kazi.
Ziona kazi na tweet pia ni nyingi.
Sio tweet. Kwa hiyo wasanii wengine ambao wako Instagram ndio wote na wenyewe wanauliza kitu kama hicho. Hamna msanii yoyote Tanzania ana nyimbo nyingi wa hip hop ana nyimbo nyingi kuliko mimi, hata hao ambao wana miaka 20 kwenye game. Sasa utaniambiaje mimi sifanyi kazi sana wakati mwaka jana nimetoa single nyingi kuliko msanii yoyote? Na nimetoa album mwaka 2018 na mwaka huu nakuja album nyingine na nimefanya show zote. Sasa kazi gani ambayo sifanyi?
Okay, miaka 20 ya dada yetu Lady Jaydee, lolote la kuzungumza, tunaelekea Dodoma.
Namshukuru, nampongeza, miaka 20 ni mingi sana. She's a legend in the industry na she's an inspiration kwa wasanii wengi, ni mfano bora katika jamii pia. So basically nampongeza, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kumsupport kuhakikisha kwamba inaenda kama ilivyopangwa au inavyostahili. Maana miaka 20 it means his elegance, his quality, his high end, vitu kama hivyo vya level ya juu. So basically na msupport na we're going to be there all steps, sababu Dodoma and then to be Dar es Salaam, mikoa mingine nini, so tutakuwa naye njia nzima kuhakikisha kwamba vitu vinaenda vizuri. You never know, naweza nika perform, naweza perform, huwezi jua.
Asante sana kwa time yako brother.
Bless, bless, bless. Yeah. Oi.